Hivi unahisi kulia ndo kumaliza matatizo yote? Je, unahisi sisi hatuna machungu?
Ni kweli shangazi. Sijui ni akili yangu, lakini najikuta nashindwa kumsahau. Unajua mama yangu ndo alikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani huyu mama yangu sijui, inaniuma sana shangazi. Kuna wakati najaribu kusahau basi, lakini moyo wangu unagoma. Moyo wangu unaniuma sana shangazi. Yaani inakuwaje mama yangu anakufa kama mgomba? Yaani ghafla tu mama yangu anadondoka kweli. Ni bora basi hata angeumwa mama ningemuuguza, ningesema niliuguza mama yangu akafa kwenye mikono yangu. Lakini nalala naamka naambiwa mama yangu amefariki. Eh?
Naelewa unavyojisikia Kido. Najua unaumia kiasi gani. Lakini hupaswi kulia hivyo kila wakati. Ni bora ukapiga goti chini ukamwombea kwa Mwenyezi Mungu akamlaza mahala pema peponi, kuliko kulia kila wakati. Unashusha tu machozi. Itafika hatua sasa utakufuru kwa Mungu. Wewe ni mtoto wa kiume. Kaza basi hata kidogo. Kumbuka sisi tuliobaki na watoto wa kike.
Haya yote unayoongea mimi naelewa, lakini huu moyo wangu unashindwa kabisa kukubaliana na ukweli. Alafu kuna watu wanasema eti nisilie, nijikaze mimi mtoto wa kiume. Kuna vitu vya kujikaza shangazi, lakini sio hiki. Sio hiki shangazi.
Kwa wakati mwingine sitohitaji kuona machozi yako. Nitahitaji kusikia dua tu ukimwombea.
Sasa Bwana Baraka, mimi nafikiri kama tulivyoongea. Hapa hakuna kitu ambacho kimeharibika. Mimi nitatoka nitaenda kwenye mizunguko yangu, alafu baadaye nitakuja nikukamilishie. Au unasemaje bwana?
Hamna shida.
Haya, basi sawa, baadaye bwana. Bwana Kiemba.
Mdundo.
Aisee, vipi ndugu yangu?
Shwari, mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Ndio.
Se, pole sana bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Unajua huu msiba wa mama yake Kido nimeupokea kwa masikitiko makubwa sana. Unajua ule mama alikuwa ni mtu wa watu sana. Ila nafikiri sio mimi tu. Watu wote watakuwa wamesikitika sana. Sijui niseme nini, ila mpe sana pole Kido.
Kweli. Mama alikuwa ni mama wa vijana. Mama alikuwa anapendwa na kila mtu. Sema kweli tunasikitishwa sana na kifo chake. Kiukweli tumeumia sana Mdundo. Lakini Mdundo, kifo cha huyu mama kimekuwa cha utata sana. Na siamini kama haya ni mapenzi ya Mungu.
Nahisi kuna mkono wa mtu.
Kila kifo ni mipango ya Mungu. Haya mengine huwa tunayaongea tu. Kwa hiyo mimi nafikiri tumuombee dua yule mama huko aendako aende salama.
Ni kweli kabisa Mdundo, ila cha msingi ni kumwombea Mungu amlaze mahali pema peponi, lakini naamini kila kitu kitakuwa wazi.
Sawa, lakini unajua kifo ni kifo tu. Ndio maana tunaambiwa muda wote tunapotembea tufanye ibada. Kwa hiyo unaweza ukatembea, huwezi jua labda mimi nikafika mbele nikadondoka. Kwa hiyo mimi nafikiri tumuombee tu dua. Haya ndugu yangu, basi acha mimi nikuache bana. Kuna sehemu nawahi mara moja ili nirudi nije nionane na Baraka.
Hamna shida. Sawa sawa.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Sawa, sijui wewe. Vipi asubuhi asubuhi na kikombe unaenda wapi?
Niko natafuta maji ya kunywa kwa ndani sijakuta, ndio nilikuwa nakuja bombani.
Aya, sawa.
Haya. Kwa hiyo kinyago wako uko ndani vipi?
Yupo kajilaza ndani.
Bado analia tu?
Ndio.
Kwa kulia muda wote, anahisi mama yake atarudi.
Hauwezi jua, labda imani yake inamtuma akilia mamake ndo atarudi.
Hebu mwanangu, fanya kazi yako. Fanya kazi yako, mwambie hatutaki kuona yale machozi. Si wenyewe tunayachoka yale. Kila saa, kila saa. Hana maji mengi mwilini.
Yaani shangazi, nimeshambembeleza vya kutosha, lakini mtu bado tu analia. Sasa mimi nifanyaje? Mimi mwache endelee kulia, akichoka atanyamaza.
Jitahidi. Mwambie shangazi kasema hataki uendelee kulia. Wewe fanya tu kazi yako. Angalia mapenzi yasije yakazidi nguvu kazi.
Amna shangazi, mimi ndo nyawana. Waga sishindi kwenye kazi yangu. Mapenzi yana nafasi yake na kazi na nafasi yake pia. Kwa hiyo siwezi kukuangusha.
Sikukosea kuchagua.
Mke wangu, umeamkaje?
Salama, sijui wewe.
Akili yangu bado kama iko sawa. Yaani nahisi mabadiliko makubwa kwenye mwili wangu. Nakuamini sana mke wangu. Hivi ni kweli mama amefariki?
Ndio.
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
Hii hali itanichukua hivi kwa muda mrefu sana. Kumbukumbu bado zinanijia kwenye kichwa changu. Nimeamka leo asubuhi nikajaribu kuchukua hiki kitabu. Kitabu ambacho ona mke wangu. Hiki kitabu mama alikuwa kila akiamka Ananiita na kuandika. Nilikuwa sijui anaandika nini. Kipindi kile wakati nipo mdogo nilikuwa sijui mama anaandika nini. Ila nilipopata ufahamu mke wangu, nilijua mamangu alikuwa anaandika nini. Mama alikuwa anajaribu kunionyesha namna nzuri ya kuishi na binadamu, namna ya kuendea siku, namna ya kuishi na watu wanaokuchukia. Huyo ni mama yangu huyo. Alijaribu kutaka kuitengeneza dunia ya kwangu iwe ya peke yangu, lakini leo simuoni.
Mume wangu, najua unaumia, ila naomba usijilaumu sana, kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa.
Mjomba, shikamoo.
Oh, marahaba kijana wangu, pole sana kwa hili jambo lililokuta. Si rahisi kwa kila mtu kulipokea, najua inaumiza sana, ila pole, maana ni msiba wa mama, kusema machungu ni vigumu.
Asante sana mjomba, nimezipokea pole zako. Kama wanavyosema, kiukweli msiba mama huwa unauma sana. Yaani bora aondoke mtu yote duniani, lakini sio mzazi. Kweli hatupendi watu waondoke kwa sababu kifo huwa hakimpendezi mtu. Lakini anapoondoka mzazi yoyote yule, lazima maumivu yake yawe makali zaidi. Mimi nimezipokea pole zako mjomba. Lakini hata hivyo sikukuona msibani, na sio kawaida yako. Huwa misiba mingi huwa unahudhuria. Nikasema labda mjomba kutakuwa labda una changamoto umepitia, ndio maana kufika pale msibani.
Ni kweli unachokisema ni sahihi, ila hivi karibuni nilipata changamoto za hapa na pale, ndio maana sikufanikiwa kufika. Lakini kwa kuwa nimekutana na wewe kijana wangu siku ya leo, ni furaha yangu na nitamani kupe pole, ndio maana.
Asante sana mjomba. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kiukweli hapa mtaani kwetu tunahitaji watu kama wewe wachache tu ili kuimarisha mitaa. Umekuwa mtu mwema wa kila mtu mjomba wangu.
Pole sana kijana wangu.
Asante mjomba. Basi wacha mimi niendelee na mizunguko yangu mingine.
Sawa, nikutakie siku njema.
Hivi mnajua mimi siamini hichi kilichotokea. Juzi tu nilikuwa na bi mkubwa pamoja na mwanae Kidu pale nyumbani kwake. Alinipatia kazi nifanye. Eti leo hii asubuhi naamka nasikia eti bi mkubwa kafa. Hivi mnajua hivi vifo vingine huwa ni vinakuwa ni vya kutatanisha yani. Ashumu hivi mtu hajaumwa, hajafanya kitu chochote kile, unakuja kusikia tu ghafla mtu amefariki.
Kwa mwanangu, hata mimi pia nilikuwa siamini wakati tunaenda kuzika kama yule mama ndo kalala pale. Oya, hii dunia ina mambo mengi sana yaliyojificha.
Vijana lijali Zeshen zen. Unajua bwana, kila siku mimi napenda sana kuwashauri swala la msiba hili Au swala la kifo linakuja automatic tu, na hili huwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo cha msingi tusipende kuzusha sana mambo, tufanye tu ibada kwa sana na tusali sana tukimuomba Mwenyezi Mungu.
Unamuelewa huyu?
Hivi unajua unaongea upuzi. Ibada ibada. Unajua ibada hiyo? Hivi toka hizo ibada zimewekwa mpaka leo hii wamesali watu wangapi? Na mbona waliosali wamekufa?
Sikia, muulize yeye mara ya mwisho kufanya ibada ni lini?
Acha ujinga bro.
Mizimu imekubali sadaka yenu, imepokelewa. Safi sana, nimependa kazi yenu. Mkiendelea kufanya hivyo, kuendelea kutoa sadaka vizazi na vizazi, chama chetu kitazidi kukua, kitazidi kuwa na nguvu kubwa sana.
Kwa nini umebadilika sana? Siku hizi umekuwa na ahadi nyingi sana za uongo. Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe tulikubaliana kuwa tutaonana. Halafu ghafla nikashangaa ukashindwa kufanya hivyo. Kwa nini ulifanya hivyo?
Usinihisi vibaya. Kumbuka kulikuwepo na msiba. Kwa hiyo nilighafilika sana kwenda msibani. Ndio maana sikupata muda wa kuonana na wewe. Nimeenda kule msibani ndo nimerudi.
Lakini pia ulivyotaja msiba nimekumbuka kitu. Unajua msiba ule mama hata mimi ulinivuruga sana. Kwa sababu usiku wake nilitoka kukutana naye yule mama. Lakini akaniambia yuko tayari kusponsor vijana kwa ajili ya ile ligi yangu. Lakini asubuhi nikasikia amefariki. Lakini pia nimekumbuka kitu kimoja. Asubuhi unajua nilikutana na Gemba. Lakini aliniambia kuwa msiba ule mama haukuwa kawaida. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, sasa ninaweza kuyaamini haya maneno yake. Baby.
Atakuwa begi sio bebi. Maana naona mnafuatilia mambo ya watu ambayo hata hayawahusu. Nyinyi vijana wa ovyo mna matatizo gani? Kwa nini mnapenda kufuatilia vitu vya watu vinawahusu? Muone mwanaume mzima una aibu, usojua kuoga katakata, usojua kuvaa ukapendeza. Na wewe mwanamke kufuatilia mambo ya watu yanakuhusu nini? Muone komwe lake. Wewe ukija kuingia kwenye 18 zangu nitakuja nikufanye kitu kibaya wewe, hutokaa uamini. Muone macho yake. Mwanaume mbea, we mbea, mtapata nini humo ndani? Si mabomu. Jishikilieni tena, jikazeni, acheni kufuatilia mambo ya watu. Wewe sio miradi yao ya kupandisha habari za watu. Ukome. Muone ndevu zake kastiliwaya, kichwa kile chogo kama mwiko. Muone macho yake.
Lakini hatukuongea vibaya.
Toka hapa kwenda kunyanya yanawahusu. Si mkaongelea kwenu huko, hamna ndugu, hamna wazazi. Naona niangalia nini? Komwe lile kichwa katunda la ubuyu. Nyinyi wanaizaya wakubwa nyinyi, mbwa wa kijani mlokosa mikia nyinyi. Mtakuja kufa vibaya tena, mkome.
Bila shaka umekuja, utakuwa na taarifa muhimu, ndio maana umekuja hapa.
Sahihi kabisa mkuu, na taarifa muhimu sana. Na taarifa hiyo huko mtaani yamezagaa maneno kuhusu hiki tulichokifanya. Kila mtu anazungumza huyu mama hajafa kwa mipango ya Mungu, huyu mama kafa kwa mkono wa mtu sijui nini, yani maneno mengi sana. Kwa hiyo naogopa yule mtoto wake asije akajua kitu, tukaja kudhalilika mchana kweupe. Kwa ombi langu, kama tumeweza kumuondoa mama yake, hata yeye tunaweza tukamuondoa ili kuficha aibu hii.
Hapana, hatuwezi kwa mwaka mmoja tukamchukua mama yake na mwaka mmoja huo huo tukachukua kafara yake, haiwezekani. Kikubwa tumvutie subira, tutamchukua mwaka ujao. Cha kufanya kwa sasa hivi ni kumfunga mdomo, asizungumze chochote kile.
Kwa hiyo mkuu, unataka kuniambia tutamfunga kamdomo?
Basi. Asante mke wangu.
Mume wangu, unaionaje chai?
Kiukweli kama nisingekuwa karibu na wewe, hizi raha si ningekuwa naenda kuzinunulia wapi? Nakupenda sana mke wangu.
Asante mume wangu, lakini umenisifia kimoja tu, chapati hujanisifia. Onja basi.
Mke wangu. Chapati laini.
Mmeamkaje?
Salama.
Karibu chai shangazi.
Asante sana. Usijali. Maana nimeamka tu, nimepita tu kama kishada, hata sijawajulia hali.
Ni kweli shangazi. Unajua binadamu sisi bwana tunaamka na namna tofauti tofauti. Lakini pia mawazo yanaweza akachangia shangazi.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe pia naona kabisa unaelekea uzee. Ndio maana hata uliposema kwamba hujatusalimia, mimi kwangu naona kama sio changamoto. Kwa sababu pia hata umri wako shangazi umeenda. Kuna kujisahau pia.
Ni kweli mwanangu.
Kido mwanangu. Nimetoka huko mtaani, maneno yanayoongeleka sijayapenda kabisa. Na yameniuma, ila sio sana. Watu wanazungumza maneno ya ajabu, mara wifi yangu hajafa, mara kuna mikono ya watu imeshiriki humo, washirikina sijui wachawi, yaani vitu vya ajabu kabisa. Kwa hiyo nimejikuta sijayapenda kabisa wale watu, nimewaambia msije mkarudia tena, nimewachamba kweli kweli. Mimi ni waombe wanangu, hayo msije mkaweka akilini, yasije yakaharibu kabisa tukashindwa kuendelea na maisha. Cha msingi tu ni kumuombea. Lakini kitu kingine nilichokigundua kwa wale watu, wanaona wivu. Wanaona wivu mjengo wetu, tunaishi nyumba nzuri, tuna maisha mazuri, mke wangu anang'aa, mwanangu najitahidi. Kwa hiyo wote ni wivu, hawana lingine lolote.
Shangazi, unajua chuki ni adui mkubwa sana wa maendeleo ya watu. Na ndio maana kila siku nimekuwa nikifundisha mke wangu asijaribu kabisa kuhifadhi chuki. Binadamu wapo aina hizi mbili. Yupo binadamu yule ambaye anakupa maji kwa sababu wewe una kiu. Lakini yupo binadamu mwingine ambaye anakupa maji ili tu ufe. Hao wote ni binadamu ambao wanakupa maji. Mke wangu, haya naongea shangazi hapa ni ya kweli kabisa. Na tusipokuwa makini na hawa binadamu watatufelisha sana mke wangu. Huyu shangazi ni mtu mzima na kila analofanya nalijua. Jitahidi sana mke wangu kuyafumbia macho haya anazungumza shangazi. Mtu yote akija hapa akikwambia chochote kuhusiana na msiba wa mamangu, mwambie hujui chochote, ikiwezekana ingia ndani na funga mlango. Shangazi, binadamu sio watu wazuri.
Ivani,
Kuna kitu mimi nataka kukwambia, lakini najua ni vigumu sana kuamini. Unajua Ivani, mama yake Kido amekuwa akinitokea sana mimi.
Kivipi?
Ivani,
Gemba, natoka mara moja. Naenda kuangalia mahitaji ya kupika.
sawa. Pesa zinatosha?
Eh, inatosha.
Poa, wewe kurudi basi.
Sawa, hamna shida. Shem, mambo
Poa shemu mzima.
mzima.
Uko poa eh?
Ivani, shemeji yako huyo.
Eh. Shemeji. Hii inawezekana vipi?
Ivani, unajua huyu mama kuna vitu ambavyo vinaendelea vya chini chini ambavyo sisi hatuvijui. Tena hivi vitu ni vya kishirikina. Hata alivyokuwa akinitokea alikuwa akiniomba msaada. Ivani, mimi na wazo hivi, kwa nini tusiende kwa mganga?
Shangazi, kulikoni? Mbona uko hapa? Kuna tatizo?
Kwanza mumeo yupo ndani? Vizuri kama yupo. Yale maneno alikuwa anazungumza pale nje yanazungumzwa mtaani. Sio kama nimeyasikia kwa mtu mmoja, watu wanazungumza. Sasa basi, tunatakiwa kuwa makini sana, tusije tukapata aibu. Ili jambo tumefanya mimi na wewe, tunatakiwa kutumia akili. Tutumie akili nyingi sana kuliziba hili jambo, mambo mengine yaendelee.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa na nitakuwa makini kwenye hilo. Alafu kuhusu mume wangu, ondoa wasiwasi. Ile dawa ulionipa nimeshamwekea, kwa hiyo sina wasiwasi naye.
Vizuri sana. Hata mimi nimeona pale kasapoti kile tulichokitaka, lakini haya maneno tunatakiwa kutumia akili, la sivyo tutadhalilika.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa, nikuondoe wasiwasi.
Narudia tena, umakini unahitajika hapa.
Karibu sana bwana Gemba.
Nashukuru sana brother Kido.
Niambie, kuna mpya gani huko ndugu yangu?
Kido, Samahani sana kama nitaenda kuongea maneno ambaye nitakuwa nakuvunjia heshima au naingilia sana maisha yako, lakini lengo langu ni kukupa taarifa na tuwekane sawa hili jambo.
Kuna changamoto gani?
Brother, toka kifo cha mamako kimetokea, kimekuwa changamoto sana kwangu. Mamako amekuwa akinitokea usiku mara 4 sasa. Hii inanipa sana wasiwasi, na ndio maana nilitanguliza samahani kama nitaongea maneno ambayo yatakufanya ukasirike au ya kukutoa kwenye mudi.
Bila samahani Gemba. Hivi unajua kwamba binadamu ndio hufanya binadamu wengine waonekane wabaya? Sikiliza, toka tumeanza kujuana mimi na wewe, hujawahi kuona sura yangu ya pili. Sasa basi, usitaki kuitafuta sura yangu ya pili. Nikibadilika sura na kuwa na roho ya tofauti kabisa na unavyofikiria. Nimelia, nimenyamaza, nimeshasahau kila kitu kuhusu mama yangu. Wewe unakuja kuniambia nini? Wewe una kiti mamu wewe? Nakuuliza, wewe una kiti mamu? Nisikilize. Hebu niondolee umbea wako usiokuwa na maana hapa mbele yangu. Eh? Kama kuna lingine umelifuata hapa, niambie. Lakini huu umbea na uzandi kile unaletea hapa sasa nyumbani kwangu, mimi siutaki. Gemba, kabla sijafanya kitu kibaya, ondoka.
Samahani sana.
Acha mama bwana wewe.
Sawa brother. Nashukuru sana kwa kuniona mimi mbea. Lakini sikuwa na lengo baya wala nia mbaya kwako.
Sikia, hata mimi sina lengo baya na nia mbaya kwako. Ila bwana napoelekea, hilo lengo baya utalitafuta wewe sasa hivi hapa. Bwana nenda bwana.
Nashukuru sana.
Nenda bwana. Wewe nini wewe? Oya. Mama saizi mimi hapa.
Ni kweli hilo jambo linakufuata usiku, sio la kawaida, na hizo ndoto unazoota usiku sio ndoto za kawaida, ni ndoto za kweli. Naona mang'amng'amu, naona mashamshamu. Kuna kivuli cha mwanamke kinakusogelea, kinakunyatia. Iki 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 iki. Ai, aya. Uchi. Aka. Aka.
Ni kweli mganga. Huyu ni mama wa rafiki yangu Kido. Natamani kumsaidia. Naomba unisaidie mganga.
Swali lako ni zuri, nimelipokea na kazi nyepesi sana kwangu. Ngoja niingie kwenye Google yangu nijaribu kukugugo, maana sisi ni waganga wa kidigitali, sio analogi. Sina kitunguli wala shanga, sivai shanga nye.
Wala kitunguli mie. Mimi sasa hivi na vitu hivi vya kisasa na Google tu. Ngoja ni Google. Ngoja niingize password zangu. Mizimu naomba zile password. Wifi haifanyi kazi. Mizimu nibustieni wifi hiyo. Mizimu. Usimwone analia, usimwone analia, usimwone analia, kuna kitu kimemkwama kakikalia. Kuna kitu umekikalia,
Nimekikalia? Mimi?
lakini hainihusu. Kuna dawa natakiwa nikupe. Nikikuacha uende hivi hivi, we ni mweupe kama karatasi, hautofanikiwa hili jambo. Kuna dawa natakiwa nikupe ili ukampe, na ukishampa uje naye hapa kwa mganga Jeje. Umenielewa?
Gemba. Kumbe hadi mzee Katunda Nyimba yeye anahusika kwenye hili. Oya, ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Na Firauni mwenyewe ndo mimi. Nilikuonya mara kadhaa, lakini bado ukashindwa kunisikiliza. Sasa leo acha nikuonyeshe ni nini kilimtoa kanga manyoya. Awi, Joivo. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka.
Unajua Kido, wewe ni kijana mwenzangu, sawa? Kwa hiyo ninapoona kwamba hauendi sawa, inabidi nikushauri ili mradi uende sawa. Mimi jambo langu hapa ni lile lile brother. Sina jambo lingine. Hebu kaa chini na ufikirie kwamba kwa nini mpaka sisi tunakwambia hivi? Tuna maana gani na wewe? Eh? Lakini wewe umekuwa ni mtu wa kung'ang'ania tu kwamba msimamo wako kwamba mimi hayo mambo siamini, siamini. Sawa, hauamini, lakini jaribu kufanya ili uone. Sasa unapokataa sasa sisi tunashinda sasa kujua wewe ni yako ni nini? Au unataka mwafaka gani yani kwenye hili jambo lako?
Zumba, hivi nyinyi mtaacha lini na mambo ya kuamini ushirikina? Nimeshawaambia mimi na ushirikina ni vitu viwili tofauti. Kwa nini unapenda kuamini ushirikina? Basi hao kina Gemba washakufuata, washakujaza ushirikina na umekuwa mshirikina, si ndio? Kaka, nimeshakwambia mama yangu ameshafariki. Nimeshamzika. Kwa nini sasa tusipiganie harakati za kimaisha kama vijana, mnapigania mambo ya ushirikina na kutaka kufufua mama yangu? Kafufueni basi kama nyinyi mama yenu. Ah, mambo mengine yanakwaza bwana.
Kido, yani sio kwamba wamekaa na mimi wamejaza ujinga. Hamna. Sisi ni vijana wenzio. Tena ni marafiki zako kabisa. Kwa hiyo sasa tukiona kwamba ndugu yetu kwamba yani kuna vitu vinakusonga, yani haviendi sawa juu yako, lazima tutoke chini tukuzungumzie au sisi tujue nini tunafanya ili mradi wewe tuweze kukusaidia.
Sasa kama shida sasa kwangu mimi, mama si mama yangu mimi. Kwa nini siumie mimi basi? Eh? Hivi nyinyi mmeona wapi mtu aliyofariki akarudi? Sasa kwa nini siku ile ile msiba msinge kazania, msinge shikilia bango kwamba wote bwana hapa kuna ushirikina mama asizikwe. Leo mtu mshamzika na kama siku ya 5 siku ya 6 ndio mnakazania ushirikina, ushirikina, ushirikina. Zumba, kama kuna vitu vingine vya msingi vya kuzungumza hapa tuzungumze. Lakini ndio kama haya mambo ya ushirikina ya kitoto, ya wizard, ya uchawi. Kunichawise na akili zangu timamu, Siwezi kufanya mambo kama haya. Kama una jambo mimi niondoke.
Basi sikia. Kuna dili moja hivi ambalo lipo. Nadhani hilo tukilifanya tunaweza tukapata hata chochote kitu. Na wewe mimi nakuelewa wewe mzee. Harakati.
Sasa hayo Zumba ndio mambo ya kuzungumza. Yaani unaponiita ndugu yangu, tuzungumzie mambo ya madili, mambo ya fedha. Ili mimi familia yangu pale endelee kuishi vizuri. Mimi bado unajua nina shangazi na mke wangu. Lazima niwalishe. Mimi ndio mwanaume mule ndani. Dili imekaje?
Mimi kama nakuona. Yaani hiyo issue ikikaa sawa, ni kama unafanya mimina.
Kama kawaida baba, mimi mzee wa leta, weka hapa.
Unayaweka.
Ukishtuka tu chuma.
Unayaweka. Hebu chukua kwanza makupoza kisukari kwanza ndugu yangu.
Na mambo haya uchawi kunishawishi. Lazima sukari zipande bwana.
Mume wangu, mbona unalia? Alafu mbona kisu na bisibisi? Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa ulikuwa unatengeneza kitanda? Na kwa nini unalia?
Siku zote maji yakishamwagika huwa hayazoleki. Na kwenye hili hakuna mtu yoyote kumlaumu isipokuwa ni mimi. Wakati wenzangu wanajumlisha, mimi nilizidisha, nikajikuta napoteza maana yote ya kutoa. Nimekosa kila kitu.
Kwa nini unasema hivyo? Na kwa nini ulaumiwe wewe?
Nawachukia sana wachawi. Nilikaa na kuapa ya kuwa kwamba hata siku moja siwezi kuwa karibu na mchawi. Maisha yangu yote nilisema siwezi kuwa na msaada na mchawi. Lakini leo kiko wapi? Wewe ni mchawi, si ndio? Yaani wewe mke wangu unanichawi sasa mimi, si ndio? Ona, mimi naelewa kila kitu. Usinione hivi. Mimi najua kila kitu mke wangu. Kwa nini lakini? Mama yangu aliwakosea nini? Yaani hata wewe mke wangu. Hata wewe mke wangu. Mama yangu maskini Mungu alikuwa ni mwanamke ambaye anakupenda sana. Ilikuwa ipiti sekunde, ipiti dakika wala masaa bila kukuzungumzia mama yangu. Malipo yake ndio haya, si ndio? Kwa nini mmeniulia mama yangu? Kwa nini? Kwenye hili mke wangu. Kwenye hili mke wangu. Mimi nakuomba ondoka kabla sijachukua maamuzi magumu.
Vyema ukaniacha peke yangu tu mke wangu. Kwa sababu hapa nilipo mimi na hasira. Yaani mke wangu nimechukia kupitiliza unajua. Kabla sijakuchinja mke wangu. Kimya kimya. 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 Sasa naomba uniambie ukweli. Kabla sijakutoa macho yako ya mke wangu. Alafu nikakuchinja shingo yako na nikakuzika humu ndani peke yangu. Nani amemuua mama yangu? Wewe. Unaambia ukweli, unaambia. Unaniongopea, si ndio? Nikuchinje.
Mume wangu, najua nimekukosea sana na najua ni maumivu gani unayopitia, lakini naomba unisamehe. Ilikuwa sio kusudi langu, ni vishawishi, nilishawishiwa na mimi nikakubali. Naomba unisamehe sana.
Hivi unajua thamani ya mama wewe? Unajua thamani ya neno mama? Haipiti siku. Wewe lazima uongee na mama yako. Au unaona raha unavyonipa simu mimi nikiongea na mama yako, si ndio? Kwani mimi nilikuwa sipendi kuongea na mama yangu? Nina vitu vingi vya kuzungumza na mama yangu. Kuna vitu vingi aliposa mama yangu alifundisha vya kidunia. Yuko wapi? Nakuchukia sana mke wangu. Nakuchukia sana mke wangu. Nakuchukia. Nakuchukia. Mimi niache mke wangu. Nasi.
Mume wangu, najua nimekukosea tena pakubwa sana. Tambua mimi pia ni binadamu, sijakamilika. Nakupenda tena, nakupenda sana na zaidi ya sana, kwa sababu ya upendo wangu kwako. Acha nikwambie ukweli kwa kitu ambacho nimekufanyia.
Mimi sijui, lakini hapana. Hapana kwa kweli. Moyo wangu unashindwa kuhimili maumivu. Siwezi.
Mamangu kashajua kila kitu. Nimeshindwa kuvumilia. Maumivu anayopitia ni makali sana. Nimemwambia kila kitu.
Nyawana, umefanya nini wewe? Umefanya kitu gani? Hivi umetumia hata akili hata moja? Sasa unahisi umemsaidia au umemzidishia maumivu? Nyawana, yaani ungelijua litakalotokea, ungetumia akili, usingesema chochote. Umemzidishia maumivu sana.
Kumbuka mimi nilikuwa sitaki kumuoa mamangu mkwe. Wewe ndio umenishawishi. Nimeingia kwenye dhambi ambayo sikuwahi kuifikiria kuifanya.
Kumbuka yule ni mama yake. Na unavyosema nilikuforce, tulikuwa wote wakati tunapewa masharti. Kwa nini hukukataa hiyo siku? Si ulikubali wewe? Si ulitaka yote haya? Leo hii unaenda kuharibu, unamwambia. Yaani mpaka kufuli unafungua. Nyawana, nilikwambia mapenzi yasizidi kazi, lakini yamekuwa makubwa mapenzi, si ndio? Kazi imekuwa ndogo, si ndio? Hamna ulichokifanya. Umeongea yote, hujakumbuka madhaliliko. Tumeshadhalilika mchana kama bundi. Hawezi kutuacha salama.
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
Kwanza poleni sana kwa waliotokea. Unajua sisi binadamu tumeumbiwa matatizo, na siku zote matatizo huwa yanakuja bila taarifa, lakini kuna matatizo mengine huwa ni ya kipuuzi. Ni matatizo ambayo sisi wenyewe binadamu ndio huwa tunayataka yawe matatizo. Lakini nikijaribu kutazama tatizo hili, ni tatizo limeloletwa katika familia. Ni tatizo ambalo yeye mwenyewe mtu kataka alilete katika familia. Na pia hata mimi ninasimama kama muhimili wa familia kwamba ni lazima nilivalie njuga. Ni lazima kila hatua ya hiki kinachoendelea lazima niwe ni mmoja kati ya watu ambao tahitaji kufanya maamuzi ambayo kila mmoja inawezekana yasimfurahishe. Lakini kwa nafasi yangu sitotaka ushauri, sitotaka mtu yoyote aniingilie katika maamuzi. Kwanza kijana wangu, nikupe hongera sana kuwa na moyo wa tofauti sana, kuwa na moyo wenye ustamilivu na kubeba changamoto na matatizo yote ambayo ulikuwa ukiishi nayo hapa ndani. Hilo ni la kwanza. Ninakupa hongera sana. Ungelikuwa na maamuzi mazito sana kiasi ambacho hata jamii pia ingekushangaa na ingekuogopa. Nisiwe mwongeaji sana. Dada, mimi sio Mwenyezi Mungu ambaye napaswa kumhukumu mtu kwa kila alichokifanya. Mimi ni binadamu Na hata hukumu yangu Mwenyezi Mungu ndio anayehusika nayo. Nisingetaka kusikia maelezo yoyote kutoka kwako kwa sababu nimeshaelekezwa kila kitu na ninajua kila hatua ambazo wewe ulizokuwa ukizifanya. Sio ombi. Sio ombi. Hii ni lazima. Ninapozungumzia lazima ni kuanzia sasa. Ni kuanzia sasa. Nisingependa kukuona tena katika hii nyumba. Yeah. Narudia tena. Nisingependa kukuona tena katika hii nyumba. Namaanisha kaa mbali kabisa na hii familia. Miongoni mwa washetani ambao wanaishi duniani na wewe umo. Haufai tena kuwepo hapa. Nitakapoinua mguu wangu hapa, basi hakikisha mguu wako na unauinua unaondoka. Sitaki kujua unakwenda wapi, na wala sitaki uniulize swali nitakwenda wapi. Kujua utakwenda wapi ni wewe. Hii familia hii unayoiona hii, uitazame kama kituo cha polisi.
Angalia na maamuzi yako unavyoamua, ukumbuke hii sio familia ya Maandalio. Hii ni familia ya mzee Shabani. Hii sio damu ya Maandalio, ni damu ya marehemu Shabani. Kwa hiyo maamuzi yako yafikiria mara hizo mara mbili mbili. Ndiyo nitaondoka. Najua mwanangu anajisikiaje na najua maumivu yake, lakini maamuzi yako yafikirie mara mbili mbili. Sidhani kama uko sahihi.
Mjomba, kwanza niseme asante sana. Asante hata kwa muda wako ulionipa mjomba, kutoka huko ulipotoka mpaka kufika hapa kwa ajili ya haya matatizo yangu. Kweli hii sio familia ya Maandalio, hii ni familia ya Shabani. Na mimi ninayezungumza hapa ndo mtoto wa pekee wa mzee Shabani. Mzee wangu hakuwa na mtoto mwingine yoyote yule isipokuwa mimi. Sasa basi, ili kuepusha kesi, ili mimi niendelee kubaki kuwa na amani, kikweli nakupenda sana shangazi yangu. Marehemu baba yangu na mama yangu walikuwa nakupenda kama mimi hivi ninavyokupenda. Shangazi, usiendelee kubaki hapa, maana najua kuna siku nitapanda na hasira, nitakuua shangazi kwa mikono yangu. Nitashindwa tu kuvumilia shangazi. Ili tuendelee kuheshimiana. Wewe shangazi, bora uondoke. Na wewe mke wangu, mpaka kufika saa 12 jioni nitajua nini hatima yako. Umenikwaza sana. Nitajua nini hatima yako. Mjomba, mimi nimemaliza. Wafa minkum wa salamu alaykum.
Sasa mjomba, ninakutambua vilivyo. Hii ni angalizo kwa upande wako. Nafsi yako, roho yako ninaijua. Usije ukachukua ile matofali ukamvunjia kwenye kichwa ukamuua mtoto wa watu. Jela utaenda. Sawa? Hilo kuwa nalo makini kabisa katika akili yako. Usije ukafanya chochote ukamdhuru mtoto wa watu. Ana wazazi wake yule. Ana baba yake yule. Ana mama yake yule. Najua amekuumiza sana kwa hiki ambacho alichoamua kukifanya yeye na shangazi yake. Kwa hiyo sasa maamuzi yako yasiwe ni ya kusababisha amani itoweke. Mimi nadhani nimemaliza na umenielewa.
Mjomba, nimekuelewa. Mjomba, ndasira huyu tu.
Basi.